Talk means All Times Outreach and Training Church, Church, Church.
Isaya 65 mstari wa 13 mpaka 24. Sema sisi ambao tunamcha, ndio baraka zake ziko humo ambazo zimesomwa hapa. Anasema kwamba watumishi wangu watakunywa, bali ninyi mtaona kiu. Wale watu ambao hawana haja na Mungu. Anasema tazama, watumishi wangu watafurahi, bali ninyi mtatahayarika. Maana yake wataaibika. Tazama, watumishi wangu wataimba kwa furaha ya moyo, bali ninyi mtalia kwa huzuni ya moyo. Mtapiga kelele kwa sababu ya uchungu wa roho zenu. Kwa hiyo anatoa tahadhari hapa kwa yule ambaye anashindwa kumcha Mungu ama kumtii Mungu. Anasema watalia, hawatafurahi, watatayarika, maana wataaibika. Anasema watalia kwa huzuni ya moyo na kwa uchungu wa roho zao. Kwa hiyo wewe na mimi tangu tunaanza Jumatatu, leo ni Alhamisi, Mungu amesema na sisi mengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Amesema ni mwezi wa kurejeshewa vile ambavyo vimepotea ama vimeibiwa. Kwa hiyo ni wewe sasa kuchukua hatua ama kusimama, unamwambia Mungu, mimi sitaki kurudi huko nyuma. Mstari wa 17 anasema, maana tazama mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya, na mambo ya kwanza hayatakumbukwa wala hayataingia moyoni. Kwa hiyo yale ambayo tulikuwa, anasema kwamba usiyakumbuke wala yasiingie katika moyo wako. Kuna jambo limepotea katika maisha yako. Inawezekana ni uchumi, inawezekana ni ndoa, inawezekana ni mume, ni mke. Bwana Yesu asifiwe. Anasema usifanye nini? Usiyakumbuke hayo. Maana yake endelea kupiga hatua. Endelea kukataa kusema kwamba mimi sio yule wa jana na juzi. Mimi ni mtu mwingine. Mimi ni mtu ambaye ninavuka. Kama ni biashara ilikuwa inaenda vibaya, sasa haitaenda vibaya tena. Kama watoto wako walikuwa wanaleta utata hapo nyumbani, ukiwatuma waelewi, naona baki unahuzunika moyoni, anasema kwamba hayo mambo hayatakumbukwa na hayataingia katika moyo wako. Kwa hiyo unatakiwa uamini kwamba Mungu anachokisema ndivyo kilivyo na ndivyo itakavyokuwa. Sasa huwa tunagombana na Mungu katika kushindwa kuamini. Tunaona kwamba ni mwanadamu amesimama anazungumza, lakini neno la Mungu tunaambiwa lina pumzi ya Mungu, neno la Mungu lina uhai. Bwana Yesu asifiwe. Maana limeandikwa na Roho Mtakatifu mwenyewe. Roho Mtakatifu hatujasikia kwamba amekufa. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya wewe ni kuamini yale ambayo unaomba, omba kwa moyo wote ukiamini kwamba itakuwa hivyo. Kama ulikuwa una Roho Mtakatifu ndani yako, basi jua kwamba mimi namtamani Roho Mtakatifu na nitakuwa naye safari hii. Mungu anaangalia kiu, anaangalia njaa na shauku uliyokuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Pale unapokuwa na shauku na njaa, Mungu ndipo anaposhusha baraka zake. Ni sawa sawa na mtoto wenye watoto majumbani. Mtoto anahitaji kitu fulani kwa mzazi, na mtoto anajua kwamba mzazi atanipa. Ana pesa, ana pesa, mtoto hiyo ajuagi. Anasema baada baba yupo, hicho kitu nitakipata. Yeye anachokufanya ni kuomba. Kwa hiyo na sisi Yesu anasema tuongoke kama watoto wadogo. Mtoto mdogo anaamini kila kitu. Hata mtoto mdogo kama wale walioko nyuma wakisema na kununulia ndege, anaamini baba amesema atanunulia ndege, na atakuwa anaendelea kukudai hiyo ndege uliyomwambia utamnunulia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana Yesu anatufananisha na watoto wadogo, anasema tukiongoka kama watoto wadogo, maana yake tutamfurahisha Mungu. Kwa hiyo na wewe haya maombi usione kwamba unakuja kucheza ama unakuja kupoteza muda. Jua kwamba Mungu amenikusudia jambo hili nami litakuwa.
Kama huduma yako ilipotea, kama karama yako haifanyi kazi kama inavyotakiwa, jua kwamba inaenda kurudi, ifanye kazi maradufu. Kama ni karama ifanye kazi, na watu waulize waseme huyu mtu alikuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Au waseme mbona huyu tulikuwa naye tunakula naye ugali, imekuwaje? Hicho ndicho Mungu anachokitazama kwetu. Kwa nini atuambie sisi? Anatuambia sisi ambao tunasema tunamcha, tumemwamini, tunatembea na yeye, na yeye anatembea na sisi. Yeye ni baba yetu. Kwa hiyo pale ambapo utakuwa na moyo wa kuamini bila kuwa na mashaka, Mungu huwa anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Yamkini wako wawili watatu ambao labda wanaelewa kile ninachokisema. Lakini na wewe ambaye uelewi, basi Mungu akupe neema uelewe. Jua kwamba Mungu hajawahi kusema uongo hata siku moja. Mungu wetu hazeeki kusema kwamba sasa amepungua nguvu. Hapana. Neno la Mungu linasema ni yeye yule jana, leo na hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Na hajawahi kusahau. Akinena jambo lazima litimie kama alivyokusudia mwenyewe. Kwa hiyo kama amekusudia baraka kwako zitatokea, na wewe ukikinga mikono ya imani kuzipokea na kusema kwamba mimi sitakuwa kama nilivyokuwa jana. Mimi ni mtu mwingine, ninavuka mito, navuka maziwa makubwa na madogo, ninavuka hata bahari, nifike ng'ambo. Mungu anafanya. Anasema yeye anaopenda wale wanaompenda na watakaomtafuta kwa bidii watamuona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusiwe kama hao watu wa mataifa ambao anawasema hapa, wasiomcha Mungu ama wasiomsikia Mungu. Anasema mabaya yatawapata ambayo mtumishi wa Mungu amesoma hapa. Uje ukiwa na imani, ukiwa na tumaini, ukijua kwamba Mungu wangu si mwanadamu. Yeye anabaki kuwa Mungu, hashindwi na chochote. Akisema itatendeka, akiahidi lazima itakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema lakini furahini mkashangilie daima kwa ajili ya hivi ni viumbavyo, maana tazama, naomba Yerusalemu iwe shangwe na watu wake wawe furaha. Nami nitaufurahia Yerusalemu, nitaonea shangwe watu wangu. Sauti ya kulia haitasikiwa ndani yake tena, wala sauti ya kuomboleza. Hata kuwapo tena mtoto wa siku chache, wala asiyetimiza siku zake, kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100, bali mtenda dhambi mwenye umri wa miaka 100 atalaaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema jinsi ambavyo atakavyo ama atakavyo anavyowafurahia watu wake ambao wanamcha. Anasema hata kuwepo mtoto mwenye siku chache, maana yake hata kuwepo mtu akufa kabla ya wakati wake. Vifo hivi tunavyoviona na kuvisikia ni vifo ambavyo watu wanakufa kabla ya wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa kwamba tutakufa tukiwa na miaka mingapi? 100. Kuna siku moja nilikuwa naangalia taarifa habari, nikaona kuna Mchaga mmoja amekufa, bibi ana miaka 113. Mtoto wake 100 kama na 13, kitu kama hicho. Ni mtu mzima. Kwa hiyo wakawa wanachukua matawi ya miti, yani hamna kulia hapo. Ni kama sherehe fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtoto wake wa kwanza wakasema na miaka 100. Na kenye ni kabibi. Wajukuu na wenyewe wanaonekana wameshakuwa wababu. Kwa hiyo hicho ndicho kinachosemwa hapa kwamba wewe mwana wa Mungu hautakufa kabla ya wakati. Biblia inasema kwamba kwa sababu ya dhambi utakufa tukiwa na miaka 70, ikizidi ni 80. Sawa? Sasa wewe miaka 100 utakuwa unanyanyuka hadi hata kutembea, huwezi kuwa unatembea. Lakini kama tuona tuchaka tule tuna nguvu. Na Yesu asifiwe. Sasa anasema kwamba hatutakufa kwa kifo ambacho hakikutokana na Mungu. Tutakufa kwa Mungu. Anasema sasa umemaliza kazi, njoo. Lakini vifo vingi tunavyowaona, tunavyosikia, tunaona ndugu zetu wamekufa wengi, Hivyo vifo havikutokana na Mungu, wanakatishwa tu na adui. Kwa sababu gani? Yamkini wamemkataa Mungu ama hawajamjua Mungu. Lakini wewe na mimi, anasema utakufa kwa umri mkubwa na utakuwa na akili zako timamu. Musa alikuwa na Mungu alipomwambia sasa yatosha, alikuwa na miaka 120. Na tunaposoma tunaambiwa kwamba macho yake hayakupofuka wala kuishiwa na nguvu. Na Mungu alimwambia akapande mlima gani? Alipoenda kuzikwa, Mungu akamzika huko. Ni mlima gani? Mlima Hori. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alimpandisha mtu wa miaka 120 kupanda mlima ni kizaazaa kwa sasa hivi. Lakini yeye alipanda kwa nguvu, alikuwa na nguvu zake. Alikuwa na macho yake yanaona. Mtumishi wa Mungu huyu. Kwa hiyo na wewe hiyo 120 utatimiza 70, 80. Au ukienda sana kwenye 90 labda na kitu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo anasema kwamba atatufurahia, atakufurahia kwa sababu umemfurahisha, umemcha bila kuchanganya na kitu kingine. Mungu anaahidi baraka hizo. Anasema kwamba hautahitaji, hautakula chakula cha tabu, hautakunywa maji ya tabu, na wanaozaa watazaa kwa tabu, wale wanaomcha Mungu. Kwa hiyo Mungu anaahidi hizo baraka. Kwa hiyo utakapoingia kwenye maombi, ingia na hiyo kwamba Mungu umeahidi na wewe sio muongo. Na mimi haya yanayonizinga, unayejua yanayokuzinga katika maisha yako ni yapi? Unajua yanayokuzinga, unajua ambayo yanakuumiza, unajua ambayo yanaleta msiba kwako. Kwa hiyo namwambia Mungu, mimi haya ndio nayaacha nyuma yangu, sitayakumbuka tena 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 ndani ya moyo wangu, hayatakuwamo tena. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akiuona moyo wako, sio unasema tu mdomoni, mpaka huko moyoni na kwenyewe kunasema. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe kama mtu anakemea pepo lakini anaamini huku moyoni anaogopa, je, likinirukia hilo pepo haliwezi likaondoka, si ndio? Nimeshaona udhaifu na wewe mwenyewe ulishakiri udhaifu wako. Lakini pale unapokemea kwa kumaanisha kwa hasira kwamba wewe pepo sikutaki ndani ya mtu huyu, litaondoka. Na huyo mtu mwenyewe akiwa amesema mimi sitaki hili pepo, ninalikataa kwa jina la Yesu, inakuwa ni rahisi kwa wale wanaombea, kwa sababu yeye mhusika amekataa, na wewe ambaye unaenda kuombea una hasira nalo kwamba sikutaki kumtesa huyu mtu, lazima liondoke. Lakini pale utakapokuwa na mashaka, kujiamini, utashangaa linakwambia wewe ni nani? Wewe mbona ni ndugu yetu? Nikishakwambia ndugu yetu, utakuwa na nguvu ya kuomba, ya kukemea tena? Huwezi kuwa na nguvu ya kukemea tena. Maana yake limekuaibisha. Na ukijiangalia moyoni ndivyo nilivyo. Kwa hiyo Mungu anataka mtu ambaye anaamini kutoka moyoni na anajua kwamba Mungu wangu hajawahi kushindwa. Mimi sijawahi kusoma popote kwamba Mungu aliwahi kushindwa. Haijawahi kutokea. Kwa hiyo kama Mungu hajawahi kushindwa, na wewe amini neno la Mungu, amini watumishi wa Mungu ambao wanasimama mbele yako. Anasema watajitaabisha kwa kazi bure. Maana kazi yote utakayoifanya itakuwa na matunda, itazaa. Kama ni biashara itazaa, kama ni kazi utapata mshahara mkamilifu. Kama unafuga basi wale wanyama wako watazaa, hawatakufa ovyo ovyo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tena hawatazaa kwa tabu. Kuzaa kwa tabu ni kule ambapo watu wanatafuta kuzaa, watoto wapatikane. Watu wanaenda kujifungua, wengine siku hata 3 4 wako huko reba, wana machungu. Anasema haitakuwa hivyo. Kwa hiyo unashikwa uchungu, Muda mchache unajifungua salama. Anasema kwa sababu wao ni wazao wa hao waliobarikiwa na Bwana na watoto wao pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Wale wana wa Israeli ambao walikuwa wanamtii Mungu. Kwa hiyo hata watoto wao watarithi hizo baraka. Juzi tulikuwa tunasikia, nadhani jana, mchungaji akawa anasema kila mtu aombe, sitakuombea, ombea, akawa anamuombea Royce Bashani, na wewe uombea watoto wako hapo, kwa sababu wewe umebarikiwa, basi na watoto wako lazima watabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana inakuwa ni kinyume na wale ambao hawajabarikiwa na watoto wao wanafanya nini? Hawawezi kubarikiwa. Ndio maana tunakuwa na nini? Laana sijui za mizimu, kwa sababu wazazi wetu hawakumwabudu Mungu wa kweli, ama mababu zetu hawakumwabudu Mungu wa kweli. Kwa hiyo na hiyo laana sisi katukuta. Ndio tulikuwa tunaipinga siku kadhaa zilizopita kwamba sisi sio wa uzao ule, sisi sio wa ukoo ule. Sisi ni Waebrania, ni watoto wa Israeli. Sisi ni ukoo wa Benjamini. Hatuko huko tulikozaliwa kimwili. Kwa hiyo unapokataa hivyo, na pepo linasikia kwamba huyu kumbe sio wa huko. Kija kuangalia kwenye listi ya ukoo ule, wewe haumo. Ndio unashangaa wanasema mbona sikuoni? Hujawahi kusikia? Unakutana na mtu anakwambia mbona sikuoni, ulisafiri. Lakini huyo mtu mnakutana kila siku. Hujawahi kusikia? Mimi nasikiaga. Anasema ulisafiri, sijakuona muda. Lakini jana tulikutana ujuzi. Kwa sababu gani? Mtu mmoja anaweza akaniambia kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Huyo mtu ni mchawi ama ni mshirikina. Kwa hiyo anapokutafuta katika anga zake za kipepo akupati, akuoni. Sawa? Ehe, ndio maana nakwambia sikuoni. Kwa hiyo akikwambia sikuoni, wewe usije ukadhania amepofuka macho, ana macho mazuri tu. Lakini katika ulimwengu wa roho hakuoni. Kwa sababu wewe ni Mwebrania. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unatakiwa ujue kwamba Mungu anatoa baraka kwa wale wanaomcha. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kusoma tena kitabu hicho hicho cha Isaya 45. 45 Isaya mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Hayo ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi, masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume, ili kutiisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme, ili kufungua milango mbele yake, hata malango yatafungwa.
Hayatafungwa.
Hata malango hayatafungwa. Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo paruza. Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam, Mungu wa Israeli.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bado Mungu anaendelea kutoa baraka zake. Huyu Koreshi alikuwa ni mataifa, lakini aliweza kutii kazi ya Mungu ambayo alimpa ifanye kwa ajili ya Israeli. Kwa hiyo baada ya kukubali ama kutii kile ambacho Mungu alimwambia, Mungu hapa anamuita masihi wake, anasema amemshika kwa mkono wake wa kuume, kwa sababu aliweza kutii kuliko wale wana wa Israeli wenyewe. Mungu alimwambia aweze kujenga, amjengee Mungu nyumba, yale mabomoko ambayo hekalu la Sulemani alilolijenga limebomolewa na maadui. Kwa hiyo aliweza kutii na aliweza kutoa vifaa vya kujenga bure.
Na akawasafirisha bure, na vile vifaa vikasafirishwa bure. Na akasema hata kwenye hazina ya mfalme zitoke pesa ambazo zitaweza kumalizia ujenzi huo, vitu vinavyotakiwa kununuliwa na pesa za mafundi. Mungu akamfurahisha, akamuita masihi wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema kwamba ahadi anayompa, anasema kwamba nitaregeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake. Kufungua, kuregeza viuno vya wafalme, maana yake ni kwamba wafalme watampa mahitaji yake atakayoyahitaji kwao. Hakutakuwa na ugumu wowote. Kwa hiyo na wewe yawezekana Mungu kadri unavyoendelea kumamini anaweza akaregeza viuno vya wafalme. Ukashangaa, mimi nimepata kitu fulani. Inawezekana kulikuwa na ugumu wa kukipata hicho kitu, lakini kwa sababu namwamini Mungu kwamba Mungu atafanya, Mungu analegeza viuno, maana yake kile kitu kinapatikana kwa urahisi. Bwana Yesu asifiwe. Tunatamani kufanya nini? Kujenga kanisa kubwa. Lakini Mungu anaweza, kwa sababu yeye ni Mungu. Anaweza kuregeza viuno vya ufalme. Tukashangaa tunapata pesa na tunapanunua hapo. Kwa sababu mara kadhaa Mungu anaonyesha madhabahu iko kule, mlango uko huku, tena milango miwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni sisi kuamini. Jana katibu alituongoza tuombe kwa ajili ya jambo hilo, si ndio? Usiombe kwa kusema sasa kwanza sisi jinsi tulivyo hela tunaipata wapi? Ni wachache. Hakuna matajiri humu ndani. Kuna mameneja humu ndani. Lakini Mungu ana watu wengi, Mungu ana pesa nyingi, sisi ni wengi sana, na inaweza ikapatikana ukashangaa. Pale utakapoomba kwa kuamini kwamba itakuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Itabakia ni historia tunawasimulia, na wengine ambao watakuwepo wanasema jamani, hapa palikuwa 1 2 3. Lakini Mungu alitujengea, hatukutarajia. Bwana Yesu asifiwe. Wote wanaojenga majengo makubwa sio kwamba walianza na makubwa. Wote wenye vitu vya thamani makanisani kwao si kwamba walianza na hivyo vitu. Walianza kama sisi tulivyo, lakini wakamwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na wewe ukimwamini Mungu pale unapoomba ukiwa hapa na pengine nyumbani, muamini Mungu kwamba Mungu, kanisa hilo litajengwa, milango mitatu, gorofa, watu wanakuja kutoa sadaka huku chini. Mimi niliwahi kuona watu wanatoka kule gorofani wanakuja kutoa sadaka huku chini. Sasa sijajua huko juu kulikuwa hakuna nani, labda vikapu vya kutolea sadaka. Walishuka na walikuwa ni mataifa mbalimbali. Niliwaona na wazungu mle na Wachina na wanini. Wengine wamevaa pensi, wageni wanasema ndio wameingia kutoka uwanja wa ndege. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usidharau. Pale tunapoomba jamani tupate eneo hili, usifanye nini? Usidharau. Ukidharau unatuletea giza. Unatakiwa uwe na imani timilifu na kamilifu kuregeza viuno vya ufalme. Mungu hakuna jambo linalomshinda. Mungu ataenda kufungua malango yaliyofungwa. Ataenda kuvunja hayo malango ya shaba, makufuli hayo na kuta hizo za shaba, ili uweze kupita. Kupita ni pale ambapo utapokea kile ambacho unakihitaji kwa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiseme kwamba Mungu ajibu. Mungu tunamsema kwamba ajibu pale ambapo wewe unashindwa, wewe kwanza hujapokea, wewe hujaamini. Kama hujaamini hujapokea, sasa Mungu anakupaje? Lazima ampe yule mtu ambaye ana moyo wa kupokea kile ambacho Mungu anataka akupe, kile ambacho kinakusumbua. Kila mmoja ana jambo linamsumbua hapa, si ndio? Hilo jambo linalokusumbua sasa uliache hapa kwa kuamini Mungu anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu aweze kubariki baraka zile ziko kwa ajili yetu sisi. Anasema wengine wataona njaa, lakini watoto wangu hawataona njaa. Wengine watazaa kwa taabu, lakini watoto wangu hawatazaa kwa taabu. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni yetu, ni yako, ni yangu. Kwa hiyo ni wewe kuamini, ndio niseme nini? Ndio imani ya kupokea, ndio mikono ya kupokelea. Imani ndio mikono ya kupokelea kile ambacho Mungu anakisema. Lakini ukisema nimeyasoma sana, nimeyasikia sana, basi Mungu atembei na watu kama hao. Mungu anatembea na watu wanaoamini kama mtoto, kwamba maadamu baba yangu amesema hivyo, ndivyo ilivyo na ndivyo itakavyokuwa. Na Mungu anafanya. Lakini pale ambapo utakuwa na una sita sita, anasema apendezwi na mtu anaye sita sita. Anasema mwenye haki wake ataishi kwa imani, lakini anapo sita sita anasema sina furaha naye. Kwa hiyo usisite site kwa mfanya Mungu asikufurahie katika maombi haya. Mimi nimewatolea ushuhuda wa hizo pesa ambazo zingechukuliwa, lakini Mungu akazuia au watu wasiangalie kwenye namba yangu kila wakati. Hiyo siku pesa zangu nikazipata. Bwana Yesu asifiwe. Nikajua sio mimi, ni yale maombi ambayo tunaomba pale kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na wewe usifanyeje? Usijione kwamba mimi sijui haiwezekani. Inawezekana. Tutasoma tena kitabu kile cha Yeremia, ile sura ya kwanza mstari wa 18 na 19. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 18 na 19.
Mstari wa 18 na 19. Maana tazama, nimekufanya leo kuwa mji wenye boma na nguzo ya chuma na kuta za shaba juu ya nchi yote, juu ya wafalme wa Yuda na juu ya wakuu wake na juu ya makuhani wake na juu ya watu wa nchi hii. Nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe.
Asante. Anasema nimekufanya leo. Hajasema jana, si ndio? Hajasema kesho. Anaposema leo ni maana ya leo hii hapa tuko tunaonana uso kwa uso. Anasema amekufanya leo kuwa mji wenye boma leo. Mji wenye boma ni mji ambao hauingiliki kwa haraka, kwa urahisi. Maana boma linajengwa kwa uimara zaidi ili adui asiweze kupenya kupita. Kwa hiyo anasema ni wewe hapo. Tena anasema na wewe na kufanya kuwa nani? Nguzo za chuma. Nguzo za chuma ni imara sana. Hauwezi ukazikunja kwa urahisi. Ukiona nguzo ya chuma inakunjika, basi kuna mitambo fulani ambayo wame connect ambayo inaweza ikakunja hizo nguzo. Ni imara sana. Huwezi ukazikunja kwa mkono wako. Anasema tena na kuta za shaba. Shaba tunaambiwa kwamba ni madini yale ambayo ni imara sana. Yako imara. Hayaharibiki haraka ama hayabomolewi kwa urahisi. Anasema juu ya nchi yote. Anaposema nchi yote ni nchi kama nchi, ni wafalme, ni mapepo, majini, wachawi na kila aina, na ugumu wote wa maisha. Wanaposema toa rushwa ndipo upate kitu hiki, ndio hao wafalme na wakuu, na anasema na makuhani wake juu ya watu wa nchi hii. Kwa hiyo maana yake hawatapata kwa urahisi. Kila utakapoomba Mungu atatenda kupitia wewe, kwa sababu anakufurahia. Anasema nao watapigana nawe lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Tunao watu ambao wanatutafuta kutupiga, Kutuua, kutuangamiza. Lakini Mungu hapa anaahidi kwamba watapigana lakini hawatafanya nini? Hawatakushinda, kwa sababu anasema yeye yuko pamoja na wewe. Sasa Mungu kama yuko pamoja na wewe, ni nani ambaye anaweza akathubutu kukugusa ama kukushinda? Mungu mwenyewe ni mshindi milele yote. Sasa huyo mtu ama hilo jini ama yule mchawi ama hayo mambo mengine unayoyajua yatapitia wapi? Kwa sababu Mungu ameamua kufanya nini? Kukufurahia. Baraka zake zitaambatana na wewe pale ambapo utaamini. Lakini pale ambapo utashindwa kujielewa, ukasema mimi sio kama wale, mimi sio kama fulani, haya yanamhusu fulani, kweli Mungu atafanya nini? Na yeye hawezi kushughulika na wewe, si umekataa? Maana yake umemkataa kwa uwezi, umemkataa kwamba hana nguvu, umemkataa kwamba hana chochote ambacho anaweza kukusaidia.